Moja kati ya story ambayo nafikiri ni kubwa sana ni story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Poshy Queen, lakini tunafahamu kwamba Harmonize ana mmoja kati ya mfanyakazi wake ambaye anafahamika kama Chef Zuena. Zuena ni mpishi ambaye amekuwa akimpikia Harmonize kwa kipindi kirefu sana, na tuwakumbushe tu watu kwamba unapofanya kazi na mtu kama mpishi inabidi ufanye naye kazi kwa kipindi kirefu, kwa sababu kubadilisha badilisha wapishi sio vizuri. Habari nzuri ni kwamba mpishi wa Harmonize ambaye anafahamika kama Zuena amepata ujauzito, na hii ilikuwa ni baby shower ambayo Harmonize pamoja na mpenzi wake Poshy Queen wameweza kuattend, na ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri story ilikuwa ni ujauzito wa Zuena ambaye ni mpishi wa Harmonize, lakini kwa sababu hapa kuna Poshy Queen, kuna vitu vimeendelea hapa, tukaona acha tuiweke hii story ili watu waweze kufahamu update kidogo kuhusiana na mpishi wa Harmonize, ili siku zikienda wasije wakasema mbona hamkutuambia kama Chef Zuena ambaye ni mpishi wa Harmonize kama ni mjamzito. Harmonize ameweza kuandika tu baadhi ya maneno ya kumpongeza Chef Zuena kwa kipindi chote hiko ambacho yuko naye, lakini pia kwa zawadi ndogo ambayo ameweza kumpa hiyo ya baby shower. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi sana ni hizi video ambazo zikimuonyesha Harmonize pamoja na Poshy Queen. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo huenda watu wengi hawaamini ni kama Harmonize yuko kwenye mahusiano na Poshy Queen, na wengi wanaona ni kama drama na vitu kama hivyo. Unajua hata kipindi ambacho Harmonize alikuwa na Kajala ilikuwa hivyo pia, watu walikuwa hawaamini, mwanzo ilikuwa ni kama drama na vitu kama hivyo, lakini baadaye ikaja kuwa official kabisa kwamba hawa ni pika pakua. Sasa Poshy Queen pamoja na Harmonize wameonekana hapa. Kiukweli mimi hizi picha na video zimenivutia sana, nimeona wow, acha niwawekee watazamaji wa Bongo Touch waone hiki ambacho kinaendelea kwenye kapo yao ambao huenda ikawa ni kapo bora sana kwa sasa. Unajua jana kuna story nyingi sana zimetokea kuhusiana na Diamondplatnumz kuweza kuachana na Zuchu, mara wamerudiana, mara kuna nini na nini, vitu vingi sana vimeweza kuendelea, lakini moja kati ya couples ambazo kwa sasa zimekuwa zikiongelewa, hii ni couple ambayo imekuwa ikiongelewa sana kati ya Harmonize na Poshy Queen. Na nikwambie tu kwa sasa mrembo yoyote ambaye atakuwa na date na Harmonize, mara nyingi kunakuwa kuna stories nyingi sana, kunakuwa kuna watu wanakuwa wanatamani kuona vitu vingi zaidi ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye hiyo couple. Sijui ni kwa nini na sababu ni nini ambayo watu wengi wanatamani kuona Harmonize anakuwa na date na nani, na baada tu ya kuonekana na date na Poshy Queen, ingawa officially kabisa wenyewe hawajasema, kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea, mambo yamekuwa mengi, kila mmoja amekuwa akitoa opinion zao na vitu kama hivyo. Wewe pia kupitia sehemu ya comments unaweza ukaniambia hapo chini kile ambacho umekiona hapa hizi video, ukiwaangalia usoni wana furaha au hawana furaha. Ni kama vile ambavyo nimekutana na comment inasema Zeylissa hata hana furaha, anavishwa pete hata acheki. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram is Bongo Touch.